Usijifanye kwamba huna habari, kwamba mimi hata sijui kwamba Ramadhani imekaribia. La hasha, itakuwa ni makosa makubwa sana. Ramadhani yataka maandalizi kama vile ibada zingine yataka maandalizi. Wewe unapotaka kuoa yataka maandalizi, unapotaka kufanya biashara yataka maandalizi, unapotaka kwenda kufanya ibada ya haji kuna maandalizi ya haji. Na Ramadhani naye ina maandalizi yake, ndugu zangu. Maandalizi ya Ramadhani ni kila mmoja wetu kuyazidisha zile ibada ambayo alikuwa anayafanya kabla ya Ramadhani, ili Ramadhani itakapoingia ile joto ya ibada itakuwa ndani ya damu zetu. Kama wema waliotangulia walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya Ramadhani miezi 6 kabla, hata Ramadhani ikiingia ile joto ya ibada inakuwa ndani ya damu zao, wakijiandaa kwa ajili ya Ramadhani kwa kuswali swala 5 msikitini kwa jamaa. Sunna ya kablia na baadia haiwapiti, salati dhuha haiwapiti. Wanaamka qiyamul layl, usiku wa manane kuswali, wanasoma sana Qur'ani, wanafunga saumu za sunna, wanatoa sadaka, wanawatendea wazazi wao wema. Hii ni maandalizi ya Ramadhani hii. Hata Ramadhani ikiingia, ndugu zangu, ile joto ya ibada inakuwa ndani ya damu zetu. Wewe mpaka sasa hivi umejiandaa kiasi gani, ndugu zangu?